Cloud computing. Lazima tuandae watoto wetu, tuanze kuwafundisha toka primary schools. Kuna shida gani kumfundisha mwanangu coding? Kuna shida gani kumfundisha mwanangu coding akiwa primary school? Kuna shida gani? Hatutaki kufanya maamuzi, matokeo yake shule za binafsi watoto wanaandaliwa. Huko mbele tunaandaa matabaka ya watu wawili. Watoto wenu hapa watakuwa na nafasi kuliko watoto walioko vijijini. Hatutaki Tanzania ya aina hiyo. Tunataka Tanzania yenye usawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba wakati wa maandalizi ya mtaala huu tufikirie sana kuwapa watoto wetu elimu ya kompyuta toka shule ya msingi.
Miezi 7 iliyopita, mbunge wa Buchosa Eric Shigongo akiwa bungeni alishauri mabadiliko makubwa ya mitaala ya elimu nchini Tanzania, akimtaka waziri wa elimu Profesa Mkenda kufanya utafiti juu ya kufundisha wanafunzi wa shule za msingi kitu alichokiita coding, yaani kusimba. Coding au kusimba ni elimu ya kompyuta ambapo wanafunzi wanafundishwa kutengeneza mifumo mbalimbali ya kompyuta kutokana na wakati uliopo wa mapinduzi ya teknolojia ulimwenguni. Baada ya Mheshimiwa Shigongo kutoa hoja hiyo, mapema wiki hii Rais wa Kenya Dr. William Ruto alitangaza rasmi kuanza kutumika kwa mfumo huo kwa shule za msingi nchini Kenya. Nchini Tanzania, mtaala huo wa kutengeneza mifumo ya kompyuta, yaani coding, hufundishwa kwenye ngazi ya vyuo vya kati na vyuo vikuu pekee.
Our tech knowledge from primary school, you've heard about coding, that is now going to be part of our curriculum to make sure that coding and the whole computer ecosystem and tech ecosystem becomes part of our journey from primary school, from the bottom all the way to our universities.